Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa kulla sharril umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dhalala fi nnar. Amma ba'd, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ndugu zangu, tunaendelea na kitabu chetu Usulu Thalatha. Leo tuko somo la 4. Kwa tutaendelea mpaka tutakapofika inshallah, tutakapofikishwa na Mwenyezi Mungu tutaisimamia hapo. I'lam arshadaka Allahu litaati, nasema tambua, jua Mwenyezi Mungu akuongoze wewe kwenye kumtii yeye. Anna alhanafiyata millata Ibrahim, uhanafia yani kuabudu kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake, ndio mila hiyo alikuwa naye baba yetu Ibrahim pale alipokataa kuabudu ibada masanamu. Naye ni antaabuda Allah wahda, naye ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Mukhlisan lahu din, kumtakashia yeye dini. Kumtakashia dini maana yake unamwabudu Mwenyezi Mungu, huna intention ya kutaka malipo, huna nia ya kutaka malipo, huna nia ya kutaka watu wakuone, huna nia ya watu kukusifia kwamba umefanya sana. Wewe unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu peke yake. Wabidhalika amara Allahu jamia nnas, na kwa hilo Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wote. Wa khalaqahum laha, na amewaumbia hiyo hanafia kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Yani ni fitra hiyo, ndo nature. Kwa sababu ingekuwa kuna miungu wawili duniani, mmoja anasema jambo fulani liwe linakuwa. Maana sifa Mwenyezi Mungu ni akisema idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mmoja anasema watu fulani waadhibiwe, Mungu mwingine anasema hapana, watu fulani wasiadhibiwe. Na huyu kauli yake akisema inakuwa, na huyu kauli yake akisema haiwi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ikiwa hii dunia kuna Mungu zaidi ya mmoja, dunia ingefasidika. Positive na negative haiwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo anasema kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wamwabudu, ay yuwahidun, wamtakashe, wamwabudu yeye peke yake. Ya Surati Dhariyat aya 56. Wa maana ya'budun, na maana kuabudu, yuwahidun ni kumpokesha yeye peke yake. Wa a'dhamu ma amara Allahu bihi tauhid, na jambo zito ambao Mwenyezi Mungu ameliamrisha kwao ni tauhid. Tauhid ni nini? Huwa ifradullahi biibadati, naye ni kumfanya Mwenyezi Mungu pekee kwenye ibada zake. Yaani unamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake katika asma'i wa sifati, katika uluhia na katika rububia. Unaona? Wa a'dhamu ma naha anhu shirk, na jambo zito ambalo Mungu amelikataza kwayo ni shirki. Kubwa aliloamrisha ni tauhid, ambayo kinyume chake ni shirki. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, naye ni kumuomba Mwenyezi Mungu, da'watu ghairihi ma'ahu, ni kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu. Wadalilu qawlu ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an, na muabudu Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe yeye na chochote. Surati Nisa 35. Na ushahidi wa hili pale kwamba ni kumwabudu Mwenyezi Mungu pasi na yeye ni shirki, pale Mwenyezi Mungu katika Surati Al-Fatiha aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unaona alivyofunga, katanguliza maf'ulun bihi kabla ya fa'il, kwamba iyyaka na'bud, wewe tu twakuabudu Mwenyezi Mungu, wa iyyaka nasta'in, na kwako tu wewe Mwenyezi Mungu tunataka msaada. Lakini ukisema na'budu iyyaka, yawezekana ukamwabudu Mwenyezi Mungu kisha ukaabudu na asiyekuwa Mungu. Nasta'inu iyyaka, unaweza ukataka msaada kwa Mwenyezi Mungu na vile vile ukataka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya kutangulizwa maf'ulun bihi kabla al-fa'il, kwamba umefunga ibada, umeifunga kabisa ni kwake Mwenyezi Mungu peke yake.
So asema fa idha qila laka, ukiambiwa mal usulu thalathatun allati yajibu ala linsani maarifatuha, kwa samari ukiulizwa misingi mikuu mitatu ni yapi ambayo yanampasa mwanadamu kuyafahamu? Faqul, unatakiwa useme maarifatul abdi rabbahu, ni elimu ama maarifa ama ni taaluma ya mja kumjua Mola wake mlezi wake, wa dinahu, na dini yake, wa nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumjua Mtume Muhammad, rehma na amani zimwendee yeye na ahli zake na masahaba wote, amin. Kwa hiyo tutaishia hapa, na hizi zote tunakuja kuzichambua huko mbele: maarifatu abdi rabbah, maarifatu abdi dina, maarifatu abdi nabiyahu, zote zinakuja kuzielezea inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.